Kuhusu ripoti ya CAG. Ripoti ya CAG, unajua wakati mwingine unashangaa kabisa kwamba mtu ana wasiwasi kwamba haitosomwa hadharani. Aliyeanzisha kusoma ripoti za hadharani hapa ni nani? Unajua safari hii kuna mambo yake mule ndani. Yepi? Taarifa yao basi nakupeni. Wakati inakuja ripoti ya CAG kwangu, kuna utaratibu wa kisheria kwamba Baraza la Wawakilishi likianza ndani ya wiki moja, siku 7, lazima ripoti iwe imeshapelekwa. Kwa ratiba tulivyokuwa nazo na safari tulizokuwa nazo, tukasema wacha tupokee, tumkabidhi waziri husika apeleke kwenye Baraza la Wawakilishi ndani ya kipindi hicho, tusije tukavunja utaratibu wa kisheria. Kweli baraza limeanza, ripoti imepelekwa, tumepanga siku sasa ya kuja kuisoma hadharani. Tatizo nini? Hayo yalokuwemo humo ndani sasa hivi nishayafuta au vipi? Maanake vitu vingine ni vitu ambavyo mtu mwenye akili yake timamu hawezi kusema. Sasa ukweli ndio huo. Ripoti itasomwa hadharani, tarehe ishapangwa, hakuna kilichobadilishwa humo ndani. Kama ingekuwa kubadilisha ingebadilishwa wakati huo, sio leo. Hizi ripoti zimeanza kusemwa kwa utaratibu ambao tumesema sisi hatutoficha jambo lolote. Na haya maneno wanayoyazungumza ya utaratibu wa manunuzi nimewaeleza hapa, hakuna kinachofichwa, na anayekosea tunachukua hatua, hilo walijue. La pili, ndugu yangu hapa aliyezungumza habari ya hoteli, ya matatizo ya wafanyakazi wa hoteli, mimi nadhani haya tunayajua. Tunajua kuna matatizo ya mikataba ndani ya mahoteli, tunajua kuna matatizo ya watu kutopata nafasi nzuri, bado wanapewa zile za chini. Tunajua yote haya, lakini yanashughulikiwa na sekta husika. Tumewaambia watu wa idara ya kazi, watu wa uwekezaji, watu wa utalii wakae pamoja, waangalie changamoto zinazosibu wafanyakazi katika sekta ya utalii. Kuna changamoto nyingi tunafahamu na utaratibu wa kuzishughulikia kama tunavyoshughulikia matatizo ya wawekezaji wenyewe, maana na wao wana malalamiko yao vile vile. Kwa hiyo tushughulikie matatizo ya pande zote mbili, hilo linafanyiwa kazi. Kwa hiyo tumekusikia ndugu yangu, lakini nadhani hapa si sehemu yake kuweza kuyatolea ufafanuzi, lakini yanashughulikiwa. Kuhusu ujenzi wa barabara na kasi.